Unasikiliza Empire na Delvic hapa amepiga ngoma kama ngapi hivi? Mbili. Yeah, ni ngoma mbili amezicheza.
True.
Yeah. Ya jamaa anaitwa Kelvin, yuko live muda huu kwenye Empire. Inakuwaje mzee?
Nyama.
Yeah, good to see you.
Yeah.
Nakusikia sana ngoma zako anazipiga sana RDJ Spa.
Nashukuru sana.
Yeah, karibu kwenye Empire.
Asante.
Hebu jiintroduce yourself na mimi nikujue na bango wakujue vizuri.
Eh bana.
Yeah, sio tunapiga ngoma tuna information charge.
Okay, mimi naitwa Kelvin Scapla na ni msanii wa kizazi kipya. Leo nipo hapa kwa ajili ya kutambulisha wimbo wangu namba 1 for the first time.
Yeah.
I'm glad to be here, man.
Karibu sana mzee.
Thank you so much.
So kwa muda gani umeanza kufanya music?
Muda mrefu sana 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 sana, lakini officially nimeanza kuingia studio kurecord na kurelease 2019.
Sana. Okay.
That was the first time. Yeah.
Lakini sasa hivi ndo kama vile times imewaka yani.
Moto umewaka. Yeah, sure.
Yeah, na una management team kubwa nini?
You know. Bahati Mandoa. My sister, I love her so much. Niko na Ishi, my brother, I got Capture. Tupo tunalisongesha.
Yeah.
Yeah, tunajaribu kufanya kile ambacho tunaweza kukifanya.
So hii ndo management team yako ama ni wewe umeamua kuwa na watu wako tu wa karibu?
Okay, hawa ni washikaji ambao tumekutanishwa na muziki.
Mhm.
Wamekuwa wakinisikia, wanatamani kufanya kazi. So baada ya kukutana kila mtu kwenye engo zake, huyu mwanangu tumekutana Dodoma, huyu tumekutana Dar es Salaam hapa.
Yeah.
Kwa baada ya kukutana, alafu wote lengo letu ni moja, basi tumeamua kufanya hiki kitu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ah.
Ulianza mwenyewe ama ulianza na management wakati?
Wakati naanza nilikuwa chini ya management ya Beyond Entertainment ambayo ilikuwa iko Dodoma back in the days.
Yeah. Okay.
Tulifanikiwa kutoa ngoma mbili. Ya kwanza ilikuwa inaitwa Nenda, ya pili ilikuwa inaitwa Too Much.
Mhm.
Lakini baada ya hapo kuna vitu ambavyo vilikuwa haviko sawa, kwa hiyo tukaamua kupeana space, kila mtu achukue nafasi yake. Kwa baada ya kuachana nao nikaanza kufanya kazi mwenyewe, and that's where I met Bahati Mandoa, tukaanza kufanya kazi.
Okay.
Mhm.
Na ngoma ya kwanza baada ya kukutana na Bahati ilikuwa ni Bila Sababu, ambayo so far ilitoka na warm up yake. Mimi napenda kuita warm up kwa sababu ni ngoma ambayo nilitanguliza kabla sijatoa official release.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa inaitwa Want You Back ya ambayo ilikuwa ni remix, ngoma ambayo alifanya Papa featuring Stamina.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kukutana na bahati ni bahati pia.
Sure.
Amekuja na bahati zake nini, vitu vinaenda yani.
Sana. Sana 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 sana.
Yeah. So you here now live kwenye Empire.
I'm here. I'm here.
How many songs unazo?
So far mpaka sasa hivi tuna ngoma 5, hii ambayo tunakwenda kuiachia leo inakuwa ni ya 5. Lakini huko nyuma tayari tulikuwa tuna ngoma 4 ambazo zilikuwa zishatoka.
Mm.
Yeah.
Yeah. Ngoma ya tano tutaenda kuisikiliza.
Yeah.
So muda mrefu. So wewe umeanzia muziki ukiwa Dodoma, right?
Yes.
Ah.
Nimeanza muziki nikiwa Dodoma na washikaji zetu. Zamani tulikuwa tunachana nini, unaelewa, kuna brother yetu mmoja alikuwa anatukutanisha anaitwa Frank Music kwenye saifa zake.
Yeah, namfahamu Frank Music.
Tukapata platform pale, akatupa platform. Kuna tamasha kubwa sana lilifanyika Dodoma.
Mm.
That's where watu walianza kuniona pale.
Mm.
Yeah.
Yeah. Hongera sana mzee.
Thank you, thank you.
Sio wasanii wengi sana wa kuimba wanatoka Dodoma ujue.
Yeah, kabisa.
Zaidi ya
Hivi Dodoma ni michano sana eh?
oh, ni kina Moni. Unawajua Central Zone wewe?
Kina Slim Saw,
Asante sana sana.
Wewe kina nani Ngwea?
kina Lil Bin.
Yeah.
Yeah.
Collaborations zimekuwa kama ngapi kwa mwaka jana na mwaka huu ambazo umefanikiwa kufanya?
Na ambazo nimeshafanya hakuna hata moja ambayo imetoka.
Why?
Mm.
Ni mipango ya wao wenyewe kwa sababu mimi nimeshirikishwa, bado sijashirikisha mtu kwenye project zangu.
Ah.
Yes. Kwa zikikaa vizuri nafikiri mwaka huu watu watatoa.
Okay.
Mm.
Yeah, watu wataachia mawe.
Okay.
Yeah.
Kushirikisha sio sana, upendi sana.
Not so kwamba sipendi, nadhani bado sijapata hiyo ngoma ambayo naweza nikamwona huyu mtu anafaa kukaa humu ndani.
Yeah. Okay.
Kila ngoma anakuwa najiona mimi tu, ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Mm.
Yeah, kwa hiyo nikipata tu ngoma ambayo naona hapa anakaa fulani, tuna reach out, so issue.
Yeah. Ah.
Yeah.
Unajua kupewa nafasi ya kushiriki kwenye ngoma ya mtu, yani ni kwamba wameamini kwenye talent yako.
Yeah. Sure.
Something big.
Hawa ni wasanii A-list tunazungumza ama ni wasanii ambao hawana majina makubwa kabisa?
Hapana, ni wasanii ambao hawana majina makubwa, na nafikiri ni kwa sababu hao ndio ambao unakutana nao sana.
Na tunakuwa tuna chemistry. Sometimes mimi kufanya collab ni tuwe tuna vibe, tuwe tunazungumza lugha moja. Yani hata ukiniambia hiki, nakuwa naelewa unataka kitu gani. Kwa hiyo hao wote ambao nimefanya nao collab ni wasanii ambao bado hawajapata hiyo nafasi kubwa, lakini wapo, wengine mnawafahamu washatoka, wapo hapa wanajitafuta. So yeah.
Yeah, Dodoma pande ipo unatokea mzee. Nikwambie tu ukweli tuna fan base kubwa sana Dodoma Empire.
Dodoma tuna net sana.
Yeah, okay, story ya Dodoma kidogo iko complicated kwa sababu mimi nilienda Dodoma kwa sababu nilikuwa natafuta namna ya kuja kupenetrate Dar es Salaam.
Okay. Wewe ulitoka wapi?
Unajua mimi kiasili kabisa ni mtu wa Bukoba.
Yeah.
Yes, my dad ni Mhaya, my mom ni Mhaya, lakini tulihamia Usukumani muda mrefu sana, kwa hiyo nimekulia Mwanza. Umenielewa?
Kwa kina Delvic huko.
Kwa kina Delvic huko.
Ndio maana nakwambia complicated. Sasa namuelewa.
Umenielewa? So the time ambapo unasema kwamba na mimi nataka niingie kwenye industry nione jinsi vitu vinafanyika, nikawaza kutokea Dar es Salaam hapa ni issue, unajua watu wengi nini, sometimes unaenda studio people looking like you, oh, okay. Sasa mimi nikaona ngoja nitokee nje. Unajua kitu kikiwa kinatokea nje kuja hivi kinakuwa kidogo it's easy, watu wanaanza kujiuliza like, hey, Dodoma tena kuna waimbaji wakali, wachanaji wakali, unaelewa?
Yeah. Yeah, it's easy.
Kwa hiyo nikaamua nitoke nje kidogo na nilitafuta na I feel blessed kwa sababu nilifanya chaguo sahihi kwenda kufanya kazi Dodoma. That's where I met Papa, tukaanza kufanya kazi. Yeah.
Yeah.
Script yake ilikuwa nzuri sana.
Sana, yani ndio mimi nataka kujua ni nani alikupa hiyo idea.
Yeah, I like it. Yeah.
Mimi mwenyewe tu nilikuwa I'm telling you, kwa sababu ngoja nikwambie
Hapana bwana.
Yaani hiyo script ni nzuri sana hiyo.
kitu kimoja. Mimi nilikaa nikawa naangalia, mimi nataka kufika pale, unaelewa?
Yeah.
Lakini sasa nikawa naanza kuwaza like, kwa sababu nilikuwa nishaangalia yani upepo unavyoenda, yani ukiwa ukitokea hapa hapa, yani kunakuwa kuna vitu vingi unatakiwa vikamilishe. Lakini ukipokelewa kama mgeni ni rahisi kwa sababu watu watakuwa wanakuchukua like, oh, huyu katoka Dodoma ujue. Yes, kwa hiyo ndo maana ikawa ni rahisi pia. Yeah.
Yeah.
Sounds good.
Very good. So ngoma yako umesema inaitwa?
Namba moja ambayo tutakuja kuintroduce leo.
Namba 1.
Namba moja.
Yes. So muda mrefu utaisikiliza hapa kwenye Empire.
Yeah.
Big time. Shilingi 500,000 inatoka hapa, mshindo milionea.
Kelvin Scapla. Nimeitamka sawa eh?
Haya, umepatia bwana. Inakuwa shida hiyo.
Yeah, si ndio?
Wewe unapenda kutumia ipi hapo? Ni Kevin.
Zote mbili, Kelvin Scapla. Kelvin ni jina langu, Scapla ndio hiyo ambayo tulipata mtaani.
Kwa hata kwenye YouTube na nini tunaweka jina lote kamili.
Kelvin Scapla, yeah.
Unaweka jina kamili yani.
Yeah.
Ah, okay.
Yeah.
So let's talk about your new song.
Yeah, inaitwa namba moja.
Inaitwaje? I mean, namba 1 ushaniambia, who's the producer?
Yeah. Producer ni Papa all the way from Dodoma. Yeye ndo amefanya hiyo kazi.
Yeah.
Imekuwa na muda kidogo iko ndani kwa sababu nili record wakati niko chini ya Beyond Entertainment ambao pia Papa anafanya kazi pale mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah, so baada ya kuachia project nyingine nyingine nikaangalia kwenye stock yangu ipi ambayo inaweza ikaenda sasa hivi, nikaona namba moja ni ngoma ambayo tunaweza tukaondoka nayo. Yeah.
Kwa ilikuwa imekaa ndani kwa sababu ya kule ambao ulianza nao wale. Si uliwafanya nini wale?
Yes. No, actually walikuwa washanipa muda mrefu kwa sababu tulimalizana vizuri, yani ndio maana mpaka
Vizuri tu yani.
Fresh.
leo mpaka fresh kabisa, ndio maana mpaka leo wameni bless.
Yeah. Yeah.
Papa ana share kazi zangu, mimi nikiwa na jambo langu lazima nimpigie yeye, ndo ana solve kila kitu.
Big time.
Yeah, shout out to Papa. Na wasanii wengine ambao wako chini yake au?
Okay, Beyond Entertainment ni record label ambayo iko chini ya Bwana Mungu ila ambayo yuko Dodoma, ambaye mmoja kati ya vijana wake walioko pale ni Papa.
Oh.
Yes, kwa mule ndani tulikuwa tuko mimi, yuko Papa, yuko Nito, yuko Jesse na yuko na brother mmoja anaitwa Haidar Skoda. Nadhani hilo jina sio geni kwa watu ambao mnafuatilia hip hop.
Yes.
Yeah.
Sawa.
Sema upapa huyu ana adhabu afu yuko mbali.
Noma, noma.
Mimi napenda.
Dodoma.
Yasikilizie huko huko yanatoka. Hatuji mjini.
Kelvin, introduce your song, my man.
Yo, wimbo wangu mpya kabisa, brand new song for the very first time kutoka EFM. Ngoma inaitwa Namba Moja, produced by Papa. This is how we do it.
Let's go.
Papa anakuonyesha uwezo mwishoni.
Alafu Kelvin kapenda bana.
So anaongeaga moyoni hao.
Mara nyingi waimbaji wanaongea mambo ya moyoni, yani yaliyowatokea wao.
Yeah.
Yeah, sometimes.
Hii ni story yako sasa.
Ai, hapana, hii story nimewakilisha baadhi ya vijana wenzangu huko ambao wanateseka.
Mwanao.
Wameshashikiliwa. Yeah, tumewakilisha. Yeah, actually hii ngoma inazungumzia mahusiano ambayo yamekuja baada ya mahusiano fulani kuvunjika. Yes, inaonekana humu ndani ujamaa alikuwa na girlfriend wake, lakini kuna vitu vilikuwa vinatokea. So ili kupata relief, story zote alikuwa anamsimulia mshikaji wake ambaye ni wa kike. Umenielewa? Kwa hivyo ilivyotokea tu jamaa ameona yuko vitu haviendi, ikabidi sasa aje kwa rafiki yake, man, mi kila kitu unanijua, unaelewa mi wapi nilikuwa nakosewa, nini nilikuwa nahitaji, nini natakiwa nifanye, and you are here, why, unaelewa? Kwa hiyo baby kakubali, and jamaa sasa anaamua kumuonesha kwamba bana, wewe ndo namba moja. Yeah.
Kwa mchizi alikuwa anaikubali tu hiyo piece ambayo rafiki yake muda mrefu kinoma yani. Sema kwa ameishia kwenye urafiki.
Ama inatokeaga sometimes. Mpaka amevumiliana, so poa. Yeah.
Wewe ukaona pale itakuwa shida ukamwambia papa akupigia hata piano nini?
Papa bwana, yule ana vitu vyake. Yule papa ni mnoma.
Kwani usipige hata piano kaja nalo fulani hivi, hujapenda?
Yeah. Ah, hiyo ilikuwa ni kazi yake. Sema sasa yuko mbali papa. Yeah, akija hapa town, hiyo mizunguko ya mara ya pili, I think I'll drop with them.
Like Kwa kumbe uko una mpango wa kufanya mapiano au ushafanya?
Bado sijafanya, lakini mimi ninachokiamini ni kwa sababu muziki, sanaa hazina hizo limitation.
Ila
Yeah.
Yes, kwa hiyo unaweza ukajisikia kufanya na ukafanya kwenye njia yako na bado usiboe wala usitoke kwenye misingi yako. Lakini sio kosa kufanya hizo amapiano.
Mwana kujitetea mwishoni.
sio kesi.
So kesi.
Anakuambia sanaa ina limitation.
Yeah, ukijifunga, kuna vitu vitakuwa vinakushinda kwa sababu utakuwa unapingana na upepo, yaani unapingana na wewe mwenyewe, unapingana na uhalisia.
Yaani kuna vitu fulani.
Yes, lakini ukijiachia tu ukawa flexible, unaweza kufanya kila kitu.
Wewe unaonaje ukajifunga ukabaki kwenye Bongo Flava tu? Ukachill kama Steve R&B nini?
Tanichoka.
Tutakuchoka.
Na mimi kuchoka sitaki. So we just fusing, tutakuwa tuna fuse na nini na nini. Yes.
Kelvin Scapla.
Yeah.
Video ya hii ngoma inatoka lini?
Actually bado tujawa na date exactly, lakini this very soon, kama sio wiki ijayo basi wiki inayofuata tunaingia location na director na kila kitu watamjua, kwa sababu zile process zote tutakuwa tunaziweka kwenye page zetu za Instagram na YouTube na Facebook and everywhere. Watu waendelee tu kutufuatilia na kuwa karibu na sisi, watakuwa wanaona kila kitu kinachoendelea.
Na wakufuatilia wapi? Hujamention?
At Kelvin Scapla kote, Twitter, Facebook, Instagram, at Kelvin Scapla, YouTube. Na nadhani this time YouTube channel yangu itakuwa busy kwa sababu nitakuwa naonyesha kila process ambayo naipitia kwenye kutengeneza hii video.
Okay. Sounds good, sounds good. Asa Bahati, wewe hutaki kuongea kitu?
Hujapenda.
Hapana.
Haujapenda hata kuizungumzia ngoma ya nambari 1.
Hii nyimbo nilikuwa mimi naipenda sana, lakini
Umeona sasa?
kwa sababu ambazo tulibidi tuanze na Bila Sababu, kwa sababu kwa muda ambao tulikutana ilikuwa ni muda sahihi kutoa ile nyimbo ya Bila Sababu. Kwa hiyo hii ni nyimbo ambayo tulishindana sana tutoe Februari, lakini kwa bahati nzuri nafikiri huu ni muda sahihi. Tukaamua kuitoa. Ni nyimbo ambayo mimi nilikuwa naipigania sana tuitoe, na ninafurahi kwa sababu tumefika hapa. I hope nyimbo ambayo niliichagua basi itaenda mbali.
Itaenda mbali. Na kwa nini ulichagua? Au ni story yako?
Sema ukweli tu.
Amna, hivi vitu vinatokea, inawezekana nikajivesha hiyo ikawa imeniimbia kwa namna moja ama nyingine. Lakini naipenda sana hiyo nyimbo.
Sema ni kali. Bila sababu ni kali.
Unaimba sana, yani unaimba mziki ambao mtu yeyote anaweza kusikiliza.
Yeah, nashukuru sana. Thank you so much.
Yeah. Ai, ndio inachezeshwa saa 2 na dakika 58, una sekunde kama 23 hivi. Na cha kufanya nakupa namba ya kampuni ambayo ni 32 11 11. Kumbukumbu Abdurazak Majid yuko hapa kwa ajili ya esports, yuko resi sana na jezi yake ya Taifa Stars.
Wewe.
Wewe mzee. Safi lakini.
Sipende kuwachacha wachezaji wengine bwana. Mtachanganya. Afu wale ni wa Simba wote wale.
Na wamewahitaji. Alafu sasa hivi sisi ndo tunaringa.
Lakini kuna wanachoga wa Simba.
Ni mara moja tu imetokea, acha mambo yako. Abdurazak, muda wako bado, lakini kuona unakuwa ni msumbufu. Kelvin, unamwona jamaa alivyokuwa msumbufu. Hebu chap chap malizia kama una chochote cha mwisho.
Okay, mimi nashukuru kwanza, this is my first time to be on Empire.
Yeah.
Man, this is the dream come true, man.
Big time.
Having Jonijo the Dozen on my side, man. Boy.
Big time.
Mwanza, they know what I'm talking about right now. Dodoma, you know.
Giri.
Yeah, I'm on Empire. Okay, so watu waendelee kunifuatilia kwenye Instagram, as I said, Kelvin Scapla is my name. Facebook, wafuatilie page yangu. Kuna Bahati Mandoa, tutakuwa tuna post update ya kila kitu. Ishi outfit, capture, stylist, watu wote hao watakuwa wanatoa details za nini kinaendelea kwenye career yangu. Kwa hiyo let's keep in touch.
Hai.